Watoto siku hizi wamechangamkia sana masuala haya, hata hawawezi kuzingatia ni nini hasa kinastahili kuzingatiwa katika ndoa. Tulizungumzia ugumba na utasa, pengine pia inaweza kuwa ni sababu.
Ndugu, ni sababu, ni sababu, maanake utapata kwa watu wengi utaona mwanamke huyu bwana hana watoto, sasa nitafanya namna gani? Atamuoa mwanamke mwingine, ama mwanamke agundue kwamba mmewe hawezi kazalisha, basi atataka kutafuta. Na hapa mara nyingi huwa wanawake anaweza akatafuta mtu akiwa ana uhakika kwamba mmewe ndiye ana tatizo, akatafuta mtu akampa ujauzito, lakini akawa na mume wake. Hii ni tofauti, lakini tuje hapa hivi, hili laweza kuwa ndo sababu la kufanya nini, sababu ya kuachana matalaka inaweza kuwa ni sababu, lakini turudi nyuma kidogo, watu wanapochumbiana ama watu ambapo wanapotongozana, huwa suala la mtoto halipo katika akili wakati ule. Kinachokuwa kimewajaa mawazoni ni mapenzi, wanaelea katika mapenzi. Sasa wakishaoana, ndio sasa suala la mtoto linakuja. So tatizo hutokea pale ambapo hawaandaliwi ama hawafundishwi kwamba bwana, unaweza ukamwoa mwanamke na asizae, asipozaa utafanya namna gani? Kwa hivyo wanakosa mafundisho kwamba asipozaa mwanamke nitafanyaje, asipozalisha mwanamume nitafanya namna gani? Kwa hivyo mafundisho hayapo, lakini la msingi hapa ni kwamba mapenzi wanavyosema huwa yanafunika kila kitu. Mtu anapompenda mtu huwa anampenda kwa sababu mwanzo watu walipendana. Ukipata watu wengi wanaochumbiana, wanaotongozana, ukiwaangalia mara nyingi wakiketi hawazungumzii swala la watoto tutapata wangapi, wachache sana watoto tutazaa wangapi, na kama pengine kwa bahati mbaya ama kapenda Mwenyezi Mungu wewe tukaoana na nisizalishe ama wewe usizae, tutakuwa namna gani? Bado tutapendana ama tutaachana? Kinachotuleta pamoja kwa sasa ni nini? Mtoto ama mapenzi? Kwa hivyo ilo swala lataka kabla ya kuoana watu waweze kuwa wameketi wamelizungumzia na kusema, je, akawa nikamuoa mke wangu akakosa mtoto itakuwa namna gani? Kwa hivyo mimi ninalosema hii haiwezi kuwa ndio sababu ya kuweza kuachana, kwa sababu kilichowaleta pamoja mwanzo ni penzi. Kwa hivyo lile penzi mimi najua litawasitiri, lakini mkitaka kuachana basi zungumzeni kuhusu swala la mtoto utasa, zungumzieni swala la ugumba pasipo haya, pasipo aibu, pasipo kujiona namna gani, kwa kukulikubali. Alisema Wanjiku jambo kwamba alipofiwa na mume wake alikubali. Je, likitokea swala kama la utasa ama ugumba, mnalikubali mwanzo lipo, na kama lipo suluhu ipo pia, mwaweza kuitafutia. Kuna watu wanawaadopti watoto wakawalea na wakawapa mapenzi ya baba na mama. Kwa hivyo sioni kama linaweza kuwa suala la kuweza kuachana, lakini kwa watu wengine wanaachana.
Hilo ndilo sababu.